Yeye anaitwa Mpaki Mpeshua au Mpaki Mfahaki, King of Takeo style. Ya, katika maisha ya mziki nadhani mimi nimeanza miaka sasa nina mwongo na kidogo. Mimi nimeanza mziki kitambo kidogo. Nilitoa albamu yangu ikaronji, ikauza, lakini management yangu nadhani kidogo Super Feo hakuweza kuitendea haki. Ndio maana niliona kwamba mziki sasa hivi sasa na haja kwanza kuuacha kidogo, baada ya muda nikauendeleza kwa ajili ya mafanikio. Mpaki Mpeshua wakati anafanya ni kwamba Mpaki Mpeshua alikuwa ni Mpaki kama Mpaki na artist ambao wanajua Kenya wapi, Uganda na wapi. Lakini sasa management hizi ndizo zinakuza mziki wa bongo au kuharibu soko la mziki wa msanii. Unaona? Na kipindi hicho sisi tunafanya tulikuwa hatuna uwezo wa kuweza kuwa na pesa ya kuweza kutupeleka kutusogeza sehemu moja kwenda nyingine. Unielewa? Mimi kitu kikubwa ambacho kiliwahi kuniumiza sana nadhani ni pale unapokuta msanii unakwenda kugonga kopi, afu bosi yeye anasaini, wewe msanii haupo. Yaani wewe haupo msanii mwenye kazi zako. Bosi anagonga kopi anakuambia bana kuna milioni 25 labda imetoka. Kumbe unakuta pale pesa imetoka ni nyingi zaidi. Sasa ukikaa ukiangalia unaona mbona nahitaji nifanye kitu fulani kwa ajili yake yeye na mimi na Watanzania wananihitaji kujua Mpaki niko wapi na ninahitaji kufanya kitu gani. Kwa hiyo niliamua kuona kwamba ni bora nitulie kwa sababu sanaa haifi. Sanaa haifi. Nikaona bora nitulie kwanza ili niweze kutengeneza kazi zangu vizuri na kwa wakati. Nadhani ni kitu kimoja kwa sababu kupoteza kwa jina la msanii ni kwamba mimi jina langu lipo, halifi na haliwezi kufa hata siku moja kwa sababu mimi ni legendary. Nilianza Mandavako na kina Mandojo nikatoka mimi mwenyewe. Producer wangu nadhani Saidi Komorie alitoka hapa nchini akaenda Parisi, na chenyewe pia kilikuwa ni sababu mojawapo kwa sababu unajua msanii na producer ni watu match. Unanielewa? Kwa unapopata producer ambaye anafanya mziki ambao sio, yani sio matakwa yako, pia na lenyewe ni tatizo. Na kingine ninachokiona kwamba Mpaki sijapoteza vitu vingi. Sijapoteza mashabiki. Shabiki hadi leo wanajua kwamba Mpaki nipo na nafanya kazi nyingi, unaona, ziwe za kiserikali, za kichama na zingine sehemu nyingi nafanya. Ila sasa nahitaji kurudisha heshima yangu ya kwanza ili Tanzania wajue kwamba Mpaki nimerudi, technique stylist, take style irudi, kitu ambacho kilikuwa kinanifanya kwamba niweze kuishi mjini kama tajiri. Kuna wasanii wengine wanakuja pia nawasaidia hata zile favor, kaka Mpaki 10,000 na studio na boost, kwa sababu najua mdogo wangu inabidi nikimtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, naye siku nyingine atakumbuka. Lakini sasa naona artists wa hawa saizi upcoming wengi yani hawako, yani niseme kitu kimoja kwamba yani ninapenda nitoboe ukweli. Wasanii wa kweli wasanii wa sasa wanapenda kuishi maisha ya kukopi, sio maisha yao. Sasa hiyo kufanya maisha ya kukopi ndio kunawafanya wengi wawe na msongo wa mawazo, waishie kwenye mabange bange tu ovyo, wengine wanakula kula vigongolo si nini. Mtu mwingine akiona kwamba alikuwa na milioni 5 10 hazipo leo, unamkuta kwenye gongo, unamkuta mtu yani hata ile afya yake inakuwa haipo. Kwa sababu gani? Msimamo wanakuwa hawana. Wasanii tuwe na msimamo, tuwe na misimamo, tujikubali kwanza. Ukijikubali wewe, kila mtu atakukubali. Usipojikubali, hakuna atakaye kukubali hata siku hii, hata siku moja.
Hata siku moja. Kipi kinakupa matumaini zaidi ya wewe kuendelea kufanya sanaa?
Kwa sababu muziki ni kipaji. Na sasa hivi na project yangu ambayo nimeiandaa hiyo, nadhani sasa Tanzania itajua na dunia itajua. Unaona, kwa sababu sasa hivi nafanya project za kiserikali na za kichama. Pia sasa hizi ninaandaa album ya kiserikali ambayo yani ikitoka Toti nadhani atakuwa Mpaki Mpeshua. Ikitoka Toti atakuwa Mpaki Mpeshua, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekiangalia. Tutengeneze nyimbo ambazo zinaishi, sio nyimbo ambazo zinakufa. Wasanii wengi wanatengeneza nyimbo ambazo zinakufa kesho. Mimi nahitaji nitengeneze muziki ambao utaishi. Ndio maana hata wewe ukisikiza Mpaki Mpeshua utajua kama ni ya jana. Ukisikiza Serengeti Boys niko na Marehemu Banza Stone unajua kabisa kama ni, au ukisikiliza nyimbo ya Banza Stone Mtaji wa Maskini sijui Anguluma Simba utajua ni kama nyimbo ya jana, lakini muziki ambao umeishi labda una miongo miwili au mwongo mmoja na nusu.
Moja.
Kwa hiyo wasanii tutengeneze Vitu ambavyo vinaishi, kwa sababu nina uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo vinaishi. Mimi ni mwandishi, melody natunga mwenyewe, umeelewa? Kuna vitu vingi ninavifanya, stage natunga. Kwa hiyo najiamini na naamini kwa hichi Mungu alichonipa, nina talent, unaona. Na pia sasa hivi nashukuru serikali kitu kimoja, kwamba wameshaanza kutambua kwamba wasanii tunafanya vitu gani. Pia wasanii tuisaidie serikali, kuna vitu vingi natakiwa kuna utalii tuutangaze, tusaidie. Kuna vitu vingi yani kuelimisha jamii kupitia wao na zile kauli mbiu zao. Wana vitu vingi ambavyo tunaweza kuvitumia sisi tukapata riziki na wao wakapata wadau wa vile vitu vyao. Kwa hicho tu nadhani. Mimi kama mimi nina uwezo wa kusogeza mziki sehemu moja hadi nyingine, ila kuna mtu mwingine akikushika mkono pia anasogeza pale kwenda sehemu nyingine tena. Kwa hiyo unakuta ule wigo wa kazi zako unakuwa ni mzuri. Ndio maana sasa watu wanaona vijana wengi hawa kisasa tunaosema, yani hizi social media ndio zimewafanya wawe bora, lakini wengi sio bora kivile, ila ni social tu media ndio zinatufanya wasanii wachanga sasa hizi naona wanakuwa wako safi. Naona cha kwanza ni kujiheshimu na kuiheshimu jamii. Usipoheshimu jamii hautaweza kubaki kwenye game, hutaweza kubaki kama mimi Mpaki Mpeshua. Ungeshasikia labda niko hivi niko, lakini Mpaki huwa sibadiliki. Kila siku Mpaki niko vile vile. Nikiitwa kwenye show nabaki kama Mpaki Mpeshua. Nyimbo pia wanazozitunga, waache haya matusi matusi, vitu visivyokuwa na msingi, waache ule usela. Unajua usela kwenye kazi na wenyewe hautakiwi, japo tunajua kwamba mziki walikalao huko hivyo. Watunge nyimbo zenye maudhui kwa jamii, itawasaidia kuwaweka siku nyingi. Maana kuna wasanii wengi unakuta mwaka wa kwanza wa pili hayupo. Sisi tuna mfano Mpaki na mwongo mmoja, na ukimsikia JMO, mfano marehemu Mandojo, tulianza wa Mandavako, tumetoka hapa, tulifanya watu wengi tumefanya na Domokaya, tumefanya kazi nyingi, lakini hadi leo ukimsikiza Domokaya ni Domokaya yule yule, hawezi kubadilisha mziki wake kwa sababu lazima arudi kwenye message. Ukimsikiza Banana Zorro yuko kwenye message, ukimsikiza nani, yani wasanii wote Professor J, Red JD ni message, unaona. Lakini hizi pumba ambazo zinakuwa nyingi sana, hem tujitahidi kupembua zile pumba kidogo, tubaki na ule mchele kidogo, ili watu sasa waupate. Unakuta mtu anaimba mziki, baba yake hawezi kusikiliza ule mziki au mama yake, radio, TV, lakini ile nyimbo sasa ukikaa nyumbani uko na familia huwezi kusikiliza ile nyimbo kwa sababu ya message iliyoko pale. Haishawishi, haimfundishi mtu, haimuelimishi mtu, ila ni flavor tu. Sasa hizo flavor nadhani tujitahidi kidogo kupembua tupate ule mchele sasa. Watu wale ule ubwabwa wenyewe. Kama biliani, tengeneza biliani lako pale, weka zile rangi za kisanii. Kuna rangi za kisanii tunazijua. Vionjo lazima viwepo. Hata unajua kuna kitu kinaitwa tafsida. Enzi hizo tunawasikia Njenje. Njenje walikuwa wanaimba ni nyimbo kinyaunyau kikia cha pweza. Lakini ile kinyaunyau kikia cha pweza ukisikiza imewekwa kwenye tafsida. Lakini siku hizi mtu kifuani chako anasema vile vile. Sasa mziki kama unashindwa kusikiliza ukiwa na familia, familia watashindwa kukusupport, kuna vitu vingine. Ina maana wakisikia nyimbo zako wanajua yule muuni. Zile nyimbo za uni. Ndio maana sasa hizi tunaitwa wasanii wengi upcoming wanaitwa wauni. Sasa ili uuni tuuepuke, tutunge nyimbo zinazofundisha. Tanzania yetu ni nchi ambayo ina vitu vingi vya kuweza kuviongelea, ili hata wale wazungu walioko nje wakashuka hapa Bongo kuja kujua kwamba kuna moja mbili na tatu fulani alisema. Kuna vitu vya kisiasa pia. Tuwe huru, tuambie hata viongozi, tume pia tuziseme zile zina chaguzi za huru na haki. Tuwe tunaongea, tusio wanafiki. Wasanii tusio wanafiki. Tusio wanafiki, tuongee ukweli, tutunge mashairi yenye ukweli ili tuweze kuisogeza nchi yetu sehemu nzuri, ili tupate kizazi sasa ambacho kina utimamu. Ndio maana saizi ukiangalia watoto 2000 wengi wameharibika kwa sababu nyimbo zetu za wasanii wetu zimewaharibu wengine. Zimewaharibu. Unakuta kijana muda wote yuko 1 2 na 3, akisikiliza nyimbo unakuta ni nyimbo ya matusi ndio iko basic kwake, ndio anaipenda muda wote kuliko nyimbo yenye ujumbe. Sasa unadhani hapo utapata kijana wa kesho au baba wa kesho au mzee wa kesho, au ndio tutakuwa tuna wazee masela? Hata Chuchu au Njenje ni wazee wetu, wamefanya kazi nyingi, zilikuwa zina tafsida. Ni kweli zina maneno fulani ambavyo ukivi Fuatilia unajua kabisa hili ni tusi, lakini limewekwa kwenye mabano fulani ambayo hata mtu hata mwalimu wa chuo wa wapi akisikiliza anaona safi, twende ni tafsida. Kwa tujitahidi sana kutumia tafsida. Mpeshua ni nyimbo ambayo wakati naanza kuitengeneza, yani ni nyimbo ambayo cha kwanza nilikwenda kufanya performance. Hey, nadhani nikikutajia hiyo sehemu sidhani kama saizi utaijua. Ilikuwa pale chuo kikuu Silentini. Nilimkuta Said Komorie yuko na FM Academia kina Ndanda Kosovo, ametoka tu jela. Wanafanya sasa duli sisi, yani mimi akati nafika pale Dar es Salaam nilikuwa kwenye timu ya Wamandavako kina Mandojo. Lakini Duli alinichukua kuniweka Misifas Camp kwa sababu ya ubora wangu wa uimbaji wa hizo sebene. Akati nafika pale kwenye ile bendi, nilipo perform ile nyimbo ya Mpaki Mpeshua live kabisa, Said Komorie akanipigia ile nyimbo. Wakati naanza kutengeneza pale, nikapata tena kule studio nilikokuwa nafanya kwa Marem Loy, kuna kina Blue kule, pia nilikuwa G Record Babes na kina Alikiba kule, tulikuwa tuko lebo moja. Sasa kutoka kwenye lebo moja kupelekwa kwenye lebo ingine ilikuwa sasa ni shida.
Nyingine.
Hapo hapo Marem Banza Stone ananichukua, anataka niwe Twanga Chipolopolo, Asha Baraka ananitaka. Unaona? Sasa huku ananitaka, huku ananitaka. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilinipa yani changamoto nyingi, kwa sababu ni nyimbo ambayo nilifanya recording ya kwanza ikafutwa studio. Umenielewa?
Ndio.
Said Komori ikabidi anichukue na Dul Sexy na GK na Buff G wa East Coast. Wakanichukua tukaenda kwa MJ. Enzizo ilikuwa ni Metro. Kanipeleka pale Metro, nikaenda kutengeneza ile kazi. Ni kazi ambayo tuliifanya kwa muda mrefu, lakini ubora wa ile kazi ulikuja kuwa mkubwa zaidi, ulikuwa mkubwa zaidi. Maana zile flow nilizokuwa nazifanya kila mtu akisikia, Sasa GK aliniambia kabisa, Mpaki, hii nyimbo itakuja kwa the best. Kwa sababu gani? Nilivyosikia tune zake ni kama nyimbo za Kiganda, na mimi nikamwambia sasa hii sio nyimbo ya Kiganda, hii ni takeo au technique sukus wanaita kule Kongo na Ufaransa. Nikamwambia sasa hii ni muziki ya kikubwa, kwa hiyo lazima ni ufanye muziki huu kwenye ukubwa wake. Pia kunitoa kwenye zile rapping za raga, ragatoni, kunipeleka kwenye hizo boringo au take style.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.